Bana Bisanda au mama yake na Diamond ni miongoni mwa wanawake ambao wanachukiwa zaidi na mama yake Zuchu, lakini pia na Zuchu mwenyewe amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamchukia zaidi. Lakini sio hivyo tu, chuki hizi zimekuja au zilikuja baada ya mama yake Diamond kumchukia Zuchu tangia mwanzoni, na mpaka time hii tunapozungumza bana ni kwamba wawili hawa, namzungumza Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ni watu ambao tayari wameshatengana na kila mmoja sasa hivi anaishi maisha yake. Yani manake hawa bana hawapo tena pamoja, yani kila mmoja anaishi maisha yake. Na wengi wakasema kwamba au walikuwa nadhani kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao umewafanya bana wawili hao wakawa mkando, yani wakakaa pembeni, lakini ni jambo ambalo hakuna. Katika kuchunguza chunguza, katika kupita pita, ni kwamba wawili hao bana tayari wameshaachana, kila mmoja anafanya mambo yake yani tofauti, hakuna mtu ambaye yuko pamoja na wala yale mawasiliano ya hapa kwa hapa bana hayapo. Takumbukwa hata Mange Kimambi alisema kwamba wawili hao wameshaachana na wamebaki kama mfanyakazi na bosi basi, yani wamebaki kwenye harakati za kufanya kazi, lakini sio harakati za yani kimapenzi, yani hawapo tena kimapenzi zaidi sana bana. Diamond ana focus na mambo yake, Zuchu pia na yeye mwenyewe ana focus pia na mambo yake. So kama ulikuwa ufahamu taarifa hizi, soon tu sisi tumeamua tukusogezee bana na ufahamu kwamba Diamond anafanya harakati zake, hivyo hivyo pia Zuchu naye pia anafanya harakati zake, lakini wote bana bado wanafanya mziki sehemu moja, lakini hawapo tena kimahusiano, yani kimapenzi. Wawili hao bana ni kwamba hawadeti tena, yani kila mmoja anafanya harakati zake, na sababu kubwa hasa ikiwa inasemekana kwamba ni mamake Diamond ndo ameamua kuwatenganisha, na mamake Diamond bana alikuwa hapendi mtoto wake, yani namzungumza Diamond, adeti na Zuchu kwa sababu ya sababu mbalimbali ambazo yeye mwenyewe anazifahamu. Na utakumbuka alishaulizwa Diamond kwamba mzazi wako au mama yako ndo anayekunyima usioe sasa hivi na anakupangia mtu wa kuoa. Diamond mwenyewe alisema hawezi kupangiwa kuoa, lakini tunaona kwa sasa hivi ni kama Diamond bana amepangiwa na mama yake mtu wa kumuoa. So akaambiwa kwamba usimuoe Zuchu, aidha labda uoe wanawake wengine, lakini sio Zuchu. Kwa upande wako pia unalionaje hili, mama yako kukupangia mtu wa kukuoa, mtu wa kukuoa au mtu wa kumuoa? Unalionaje bana hili litakuwaje? Lakini unaona hatima ya Zuchu mpaka sasa hivi itakuwa wapi? Je, aachane na muziki au aendelee kufocus na maisha yake na mambo yake mengine au itakuwa vipi? Na unafahamu sasa hivi pale Wasafi WCB miongoni mwa wanawake au miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi kwa sasa hivi bana, hauwezi kuacha kumzungumzia Zuchu, na Zuchu ndio msanii ambao ni ghali zaidi pale WCB. So kumpata msanii mwingine kama Zuchu ambaye anafanya vizuri sio tu hapa ndani, hata kimataifa anafanya vizuri show zake, lakini na nyimbo zake zinakubalika na anafahamu na anajua kuimba vizuri. Unaona ni rahisi, na hii ndio sababu inaweza ikawa Diamond anazidi kumng'ang'ania. Hata kwenye uzinduzi ule wa Wasafi Soap ni kwamba walikuwa mbali bana, hawakuwa karibu. Hii bana imevuja rasmi kwamba Zuchu na Diamond hawako pamoja na wanapiga hizo harakati zao za kawaida, lakini hawapo kwenye mahusiano. Kwa upande wako unalionaje hili? Unaweza pia ukaniachia maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.